Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi hii tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika nafasi imetoka kwake, tunamshukuru. Hakika Mungu wetu ametupa nafasi, ametukusanyisha tena. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumekusanyika tena na tuna ibada ya kumaliza wiki kwa neno la Mungu na kwa jina la Yesu, na kuianza wiki nyingine tena kwa neno la Mungu na kwa jina la Yesu, tukimtanguliza Bwana, kwa kuwa tumejua kabisa peke yetu hatuwezi, na kwa sababu tuna ufahamu ndio maana tuna ibada hii. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nao ni Mama Elwa, Jesus is the way, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa moyo wa upendo na kukaribisha katika ibada hii. Mimi ni chombo tu, ni mtumwa wa Bwana Yesu. Ninaomba imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lako, kwenye neno la Mungu, neno lake ambalo latosha kukuokoa wewe mwanadamu. Usiweke kwa mwanadamu imani yako. Imani yako weka kwa Mungu na kwenye neno lake, usiweke kwenye kitu kingine chochote. Neno la Mungu latosha kukuokoa, kukutoa kwenye maangamizo yako yote. Ndiyo inavyotuambia Zaburi 107 ule mstari wa 20. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu amekusudia siku ya leo unasema ya kwamba hakuna hali wala hakuna vita ambavyo Mungu hawezi kuvikomesha. Hakuna hali yoyote wala hakuna vita ambavyo Mungu hawezi kuvikomesha, kwa sababu Mungu ni Mungu anayekomesha. Kwa hiyo acha kuizoea hiyo hali. Amen. Acha kabisa kuizoea hiyo hali. Tafungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante kwa ajili ya nafasi hii tena. Na sisi Baba hatuchoki kuja mbele zako, kwa kuwa Bwana miguuni mwako Bwana Yesu ndipo vita vyetu vinakwisha, ndipo pembe zetu zinainuka Bwana, ni miguuni mwako Bwana, uweponi mwako Bwana. Baba, tunakushukuru, ni kwa jina la Yesu tumekusanyika tena Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu Baba, ambaye Baba ametuongoza na anazidi kutuongoza katika ibada hii, kwa kuwa haya yote Baba si kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa uweza wako Baba, ni kwa Roho wako Mtakatifu Baba, ambaye Baba umemmimina kwenye maisha yetu kabisa kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha, ya kufurika. Baba, nasema asante. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Baba yetu wa mbinguni. Ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai Baba, ninaingia katika kiti chako cha rehema na neema kwa damu ya Yesu Baba, nikiwa nimelibeba kanisa lako lote pande zote, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, nikiamini kabisa Mungu upo, Mungu wa rehema na neema. Umesema katika neno lako tukikaribie kiti chako cha rehema na neema kwa ujasiri kabisa, ili tupate kupata neema, tupate kupata na rehema za kutuokoa katika mahitaji yote. Baba Mungu, nakusihi msamaha wa damu yako ukawe juu yangu mimi mtumwa wako, mtumishi wako Bwana, chombo chako. Unisamehe popote nilipokosea, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Ninaomba damu yako takatifu inisafishe Bwana, kwa kujua au kwa kutokujua nimekosa. Ninaomba damu yako ipate kunisafisha na kunihesabia haki mbele zako. Asante Baba, kwa kuwa kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Baba, ndiposa Baba ninatubu kwa ajili ya watoto wako wa Bwana, kanisa lako, wateule wako, watoto wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Unamjua kila mmoja kwa majina Baba. Msamee baba huyu, msamee binti huyu, msamee kijana huyu, msamee mama huyu, msamee watoto hawa, samee wazee hawa Bwana, samee wao na familia zao. Tusamee Baba sisi na ndugu zetu na jamaa zetu na marafiki zetu na majirani zetu, hata maadui zetu Bwana, hata wao hawajui walitendalo Baba, wasamee Baba. Naomba tuoshe kwa damu yako, tusafishe kwa damu yako wote Baba, tuifikirie mbingu, tuifikirie toba kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako Bwana isimpungukie kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ni Mungu uwezaye kugeuza maisha ya mwanadamu kabisa katika nafasi ya uzima wako wa milele, katika nafasi ya kukutii wewe Bwana. Basi Baba, Kamata vinywa vyetu, mioyo yetu, nafsi zetu, akili zetu, viungo vyetu, mawazo yetu, vyote vikutii wewe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuja kwako, tunahitaji kusikia kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo, nikiamuru fahamu zetu zikutii wewe Kristo, nikiangusha elimu zinazojiinua juu elimu ya Mungu ndani na nje yetu, kwa jina la Yesu Kristo naziamrisha zipate kumtii Kristo elimu zote, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante, tufundishe, tuongoze, tusaidie kulitii neno la Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, tembea nasi, tutangulie sisi, tukufuate sisi. Tumekubali kuwa wafuasi wako, tumekubali kuwa wanafunzi wako, tufundishe uliye mwalimu wa walimu, na nguvu zako zikadhihirike kupitia neno hili Bwana. Nguvu zako Roho Mtakatifu zikadhihirike kupitia ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na neno lako kama Mungu moto lao wenye kuteketeza mapando yote ambayo kuyapanda kwenye kila eneo la maisha yetu na kila eneo ibada hii inapopita, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako linapopita Baba, moto wako Roho Mtakatifu kadhihirike. Hakutakuwa na chochote cha giza kitakachoweza kuzuia kusudi lako Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu uliyetenda jana, unayetenda leo na utakayetenda na kesho. Katika jina la Yesu, utukufu ni wako milele. Nasi tunasema asante. Asante kwa neema yako iliyo kuu na ushirika wako Roho Mtakatifu na upendo wako Mungu Baba ulio mkuu ambao uko pamoja na sisi, katika jina la Yesu milele yote. Amen. Na kila mmoja wetu aseme amen. Na damu ya Yesu itakase fahamu zetu na Biblia zetu. Amen. Ujumbe: hakuna hali yoyote wala hakuna vita yoyote ambavyo Mungu hawezi kuvikomesha kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu akomeshaye. Amen. Mungu ni Mungu akomeshaye. Kwa hiyo unachotakiwa, acha kuizoea hiyo hali unayoipitia. Acha kuizoea hiyo hali na hiyo hali mbaya ambayo unaipitia. Je, kuna shida umepitia mpaka unaona ndiyo sehemu ya maisha yako? Je, kuna vita umepigana mpaka umeona ni sehemu ya maisha yako? Leo hii mimi Mama El, kwa neema ya Mungu na kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu, nipo hapa kukwambia yupo Mungu akomeshaye. Sema yuko Mungu akomeshaye. Na haya maarifa ya neno la Mungu yapate kukuingia na kukupa ushindi katika hali yoyote ile unayoipitia katika jina kuu la Bwana Yesu. Sema amen. Amen. Zaburi, neno la Mungu katika Zaburi 46 mstari wa 9 mpaka wa 11. Ukisoma hili neno utakutana na mistari hii. Asema Bwana avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana wapendwa. Anasema hivi, Mungu anasema yeye ni Mungu anayekomesha vita. Vita ni vitu vinavyokuweka katika hali ya mapambano kila wakati. Kila wakati wewe umekuwa sio mtu wa kutulia. Moyo wako hautulii, nafsi yako haitulii, akili zako hazitulii, mwili wako hautulii, familia haitulii. Yaani hakuna eneo ambalo linatulia. Hivyo ndivyo vita. Kikitoka hiki, kinaingia hiki. Ukitoka kupigana na hiki, unapigana na hiki. Likitoka tukio hili, linaingia tukio hili. Sasa hivyo ndivyo vita. Na Mungu anasema hivi, avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo haijalishi hivyo vita vyako Viko engo gani, au vimetokea engo gani, au vinaelekea engo gani. Yuko Mungu. Mungu ni Mungu anayekomesha vita hata mwisho wa dunia. Ninataka iingie akilini mwako ya kwamba wewe mwenyewe ujijue kupitia neno hili la Mungu kwamba sitakiwi kuizoea hii hali, na sababu ambayo neno la Mungu imetoa ni kwamba yuko Mungu akomeshaye vita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Anasema katika neno lake, avikomesha vita hata mwisho wa dunia, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Ana maana gani? Anamaanisha mpe nafasi kwenye maisha yako tu. Nafasi tu anaitaka kwenye maisha yako. Acha ujue ya kwamba yeye ni Mungu. Mpe nafasi kwenye maisha yako, asimame kama Mungu wako, umpende kama Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa ufahamu wako wote. Na hii ndio amri ya kwanza aliyotupa, si ndio? Umwabudu yeye, umuishie yeye, si ndio? Umtumikie yeye, umwangalie yeye. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Alafu anasema hivi, nitatukuzwa katika nchi, nitatukuzwa katika mataifa. Kwa hiyo utakapompa hiyo nafasi, Mungu atajitukuza katika maisha yako. Watu wakiwa wakikuangalia wewe, wanamuona Mungu. Adui akitaka kukuvamia, anamvamia kwanza, anakutana na nguvu za Mungu, kwa sababu anamuona Mungu badala ya kukuona wewe. Na niko hapa kukwambia vitu vingi sana vitakuwa havikugusi, vinaanza tu vinadisappear venyewe, vinaondoka venyewe. Na kuna vita vitakuachia, utakuja kutafuta, utaona yani utatafuta tafuta, utaona vimeishiaje, lakini vitaisha. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa kuwa umempa Bwana wa majeshi nafasi. Yeye ndiye Bwana wa majeshi, majeshi, majeshi. Kwenye majeshi kuna kupigana, kwenye majeshi kuna ulinzi, kwenye majeshi kuna kupinduliwa pinduliwa. Kwa hiyo Bwana wa majeshi umempa nafasi. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Anasema nipeni nafasi. Kwa hiyo niko hapa kukwambia kwa neema ya Mungu, katika jina la Yesu, fungua moyo wako, mpe nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu utaona mambo atakayokufanyia huyu Mungu yatashangaza mataifa. Zaidi ya yote atafanyika ngome yako, yaani ulinzi wako. Anasema acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Kila atakaye kuangalia atajua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Ninayesema nawe mimi ni shahidi namba 1. Nina uhakika kabisa 100% na zaidi ya kwamba kuna maadui ambao leo hii wakiniangalia wanashangaa nilivukaje vukaje kwenye ile mitego walionitegea, inawezekanaje mpaka leo mimi ni mzima? Wanajiuliza, lakini wakiangalia wanamuona Mungu, wanakiri ya kwamba hakika huyu ana Mungu, anaye Baba anayemtetea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpe Mungu nafasi, yatosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Umeshatazama wanadamu sana wamekuliza. Umeshatazama ndugu sana wamekuacha. Umeshatazama mali zako sana hazijakupa furaha. Embo mtazame Mungu, uache ujue ya kwamba yeye ni Mungu. Mpe nafasi ujue ya kwamba yeye ni Mungu. Ninayesema na wewe mimi ni shahidi namba 1. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakomesha vita. Kuna vita vitadisappear, vitaondoka, hutajua vimeondokaje, lakini niko hapa kukwambia vitaondoka.
Kuna vitu atakutenga navyo ambavyo vilikushikilia hivi, lakini Mungu ana uwezo wa kuviondoa. Asema Bwana, hata katika udhaifu wa mwanadamu anaidhihirisha neema yake. Anasema neema yangu yatosha, kwa maana udhaifu wako mwanadamu unadhihirika, yani neema yangu inadhihirika katika udhaifu wa mwanadamu. Neema ya Mungu inadhihirika katika udhaifu wa mwanadamu. Mwendee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mpe nafasi. Umeshawapa marafiki nafasi, wamesha kudisappoint, wamekuliza sana, lakini yupo Yesu aliyesema mimi ni rafiki wa kweli, anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie sana. Amen. Akomesha vita, akomesha vita hata mwisho wa dunia. Haleluya, Yesu ni Bwana. Sasa neno la Mungu linasema katika Nahumu 1 ule mstari wa 7, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wanaomkimbilia. Kwa hiyo yoyote anayechukua hatua ya kumkimbilia Mungu, Mungu anakujua. Wanadamu wanaweza wasikujue, wakakuona wewe ni Mama Eli wa juzi wa mwaka gani sijui huko. Lakini niko hapa kukwambia hatua ulioichukua, hatua utakaoanza kuichukua leo ya kumkimbilia Mungu, Mungu anaujua moyo wa mwanadamu ambaye anamkimbilia. Na hata kama udhaifu kiasi gani, niko hapa kukwambia Mungu hatafuti wakamilifu. Asema Bwana alikuja kwa ajili ya waovu, ya wenye dhambi, ili wapate kutubu. Hajaja kwa ajili ya wale ambao wanajiona hawana shida naye. Amekuja kwa ajili yetu sisi ambao tuna kiu na Mungu, tunamhitaji Mungu atusaidie. Atusaidie kushinda, atusaidie kuvuka, atusaidie kuyaacha ambayo hayampendezi. Ndiyo Mungu anafungua utukufu wake kwa watu ambao wamefungua mioyo yao kwa staili hiyo. Lakini kwa wale ambao wanajiona wako kamili, wako juu, Mafarisayo, Yesu alisema kabisa, mimi nimekuja kwa ajili ya hawa, na watamshangaa Mungu anavyosimama na hawa, anavyosimama na sisi ambao tunamhitaji sisi Mungu, kwamba hatuwezi kushinda chochote, hatuwezi bila wewe. Kwa hiyo mpe nafasi. Anasema naye huwajua hawa wanaomkimbilia. Kwa hiyo mpendwa, pamoja na kwamba Mungu Baba anajitambulisha kwetu ya kwamba yeye ni mwema, asema Bwana, Bwana ni mwema. Hii ni Nahumu 1:7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Kwa hiyo ni pamoja na kwamba Baba anajitambulisha kwetu ya kwamba yeye ni mwema, yeye ni ngome siku ya taabu, yani ni ana uwezo wa kusimama kama kizuio kwenye taabu zetu. Pamoja na kwamba anaweza kusimama kama ngome. Ngome unajua ni kitu kinachozuia ngome yetu, himaya yetu. Anaweza. Lakini hapo mwisho anatuambia kwamba naye huwajua hao wanaomkimbilia. Sijui kwa upande wako, ila mimi hili neno linanipa faraja na ndio linanipa nguvu ya kuamka kila wakati kusimama tena. Mungu unajua sisi tunaokukimbilia. Mungu unajua hata katika hili nimekukimbilia. Mungu tazama wameninukia, lakini hata katika hili Baba nimekukimbilia. Hii yatosha kabisa kukupa ujasiri kwamba Mungu anajua unapochukua hatua ya kumkimbilia Mungu. Haijalishi umezungukwa na giza kiasi gani, haijalishi umezungukwa na vita kiasi gani, ujue unaelekea upande sahihi wa ushindi. Hakuna kitu kibaya kama shetani akikusukuma, alafu wakati unasukumika, badala ya kumwendea Mungu unamkwepa Mungu. Hiyo ni yani unapotea moja kwa moja, unapotea kabisa. Lakini unapoona unasukumwa, bado unapiga magoti, bado unaliitia jina la Bwana, upo katika njia ya ushindi. Ni swala la muda tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii yatosha kabisa kukupa ujasiri na tumaini kubwa wewe ambaye umeanza hatua ya kumkimbilia Mungu. Nipo hapa leo kukwambia Mungu mtawala wa vyote, muumba wa mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu, aliyeziumba nchi, aliyeumba dunia na vyote vionekanavyo na visivyoonekana, bahari na nchi kavu, amekuumba wewe. Hata huyo shetani anayefanya vita juu yetu sisi ameumbwa na yeye.
Na hata hiyo kuzimu anayojivunia huyo shetani ni Mungu ameiumba, amemwekea huko akae huko. Umenielewa? Kwa hiyo huyu Mungu ndiye anayekujua wewe. Kwa hiyo hii yatosha kabisa kukufanya utembee kifua mbele ya kwamba unaye Baba anayekujua. Wanadamu wanaweza wasikujue, wasikutambue, lakini Mungu anakujua. Amesema ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Kuta zetu ziko mbele zake daima. Na akasema kabisa, mtaniita, mtanitafuta, mtakwenda na kuniona, mtakapo nitafuta kwa mioyo yenu yote. Ndipo tunarudi pale kwenye lile neno, mpe nafasi kwa moyo wako wote, akili, fahamu zako zote. Hebu jaribu kumwangukia yeye. Umeshajaribu sana kwa waganga, umeshajaribu sana kwenye magenge huko, mmeongea, lakini maongezi hayabadilishi situation yako. Umeshahadisia sana wanadamu mambo yako. Hebu jaribu sasa kuingia kwa Bwana na kumwambia Mungu, ni haya na haya na haya, vita vyangu ni hivi na hivi na hivi. Umesema katika neno lako ni Mungu unayekomesha vita, naomba unisaidie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakika niko hapa kukwambia atasimama na kukusaidia, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aliyefanya kwangu atafanya na kwako. Nahumu 1:9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Anakuuliza unawaza nini? Je, bado unawaza kwamba sijui atafanya, sijui atafanya, sijui atanivusha, sijui atanivusha, sijui atavikomesha hivi vita, sijui bado vitaendelea, sijui machozi ya nitaendelea kulia, sijui nitaendelea kwenye hili gonjwa. Unawaza nini juu ya Bwana? Alafu anajibu yeye mwenyewe anasema, yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Nahumu 1:9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo niko hapa kukwambia unachokipitia hicho haujaumbiwa kikae hapo, haujaumbiwa kijirudie rudie tena. Wewe sio mtu uliyeumbiwa kwamba litokee tukio hili liishe liingie lingine, kilio hichi kiishe kiingie kingine. Hapana. Wewe ni mtoto wa Yesu uliokombolewa kwa damu ya Yesu, umethaminiwa na Mungu. Yupo baba yako anayekomesha vita. Mungu Baba anaweza kuyakomesha mateso yako na kuyafanya yasiinuke tena kwa mara ya pili katika jina la Yesu. Nami ninatamka kila teso unalolipitia linafutika sasa kwa damu ya Yesu, na lifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ninatamka, ewe mateso, hautainuka tena juu ya mtoto wa Mungu huyu kwa mara ya pili. Kwa jina la Yesu ninafunga hayo malango kwa ufunguo wa damu ya Yesu. Ninafunga malango ya mateso kwa ufunguo wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sema amen. Kwa hiyo acha kuizoea hiyo hali. Hautakiwi kulia siku zote. Yupo akomeshaye, yupo akomeshaye, yupo akomeshaye. Amesema katika neno lake la Zaburi 23, nijapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti. Nijapopita, sio nijapokaa. Wapendwa, neno la Mungu alisemi nijapokaa. Kupita kupo duniani, changamoto zipo, vikwazo vipo, vita vipo, lakini tunapita. Tujapopita kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, yuko pamoja na sisi, kwa kuwa tumemfanya yeye kuwa mchungaji wetu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Amen. Sitapungukiwa na kitu, hatutapungukiwa na kitu hata tujapopita. Tuko pamoja naye, tunapita. Hutakiwi kukaa, acha kuizoea hiyo hali, na hiyo hali ikatae. Nabii wa kwanza ni wewe, jitamkie, kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Umwambie Mungu, umesema utakomesha mateso, hayatajirudia tena tena kwa mara pili. Ongea nayo mateso, uambie huo ugonjwa ondoka, na hautajiinua tena kwenye huu mwili kwa mara ya pili, katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nabii wa kwanza ni wewe. Mungu anasema amani, amani nayaumba matunda ya midomo. Uzima wa mauti umo kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Sasa tutaingia kwenye maombi haya, na baada ya maombi nitatamka, nitakuombea kwa ajili ya wiki yako, lakini nataka tulifanyie hili neno kazi kwa dakika chache tu. Kama umeliamini neno hili, sawa, kwa imani hiyo ambayo umeamini, Roho Mtakatifu akakuonekanie sasa. Fungua kinywa chako, omba kwa jina la Yesu, sawa? Mkumbushe Mungu neno lake hili uliloliamini. Mwambie hivi: Baba Mungu, zungumza na mimi, sawa? Baba Mungu, wewe uliye mwema na ngome kwangu, ni mimi mtoto wako, ninakuja kwako kwa damu ya Yesu Kristo kukukumbusha kuwa umesema utakomesha hii vita na utayakomesha haya mateso ninayoyapitia. Baba, ninakuomba simama sasa. Baba, nyoosha mkono wako uliojaa nguvu na uweza. Wewe ndiwe Bwana wa majeshi. Simama ukomeshe vita hivi Baba. Komesha mapito haya Baba. Alafu yataje. Taja mapito yako. Mwambie Baba komesha. Kama ni hali ya ugonjwa, komesha. Bwana Yesu, komesha ugonjwa. Komesha ujinga kwa watoto wangu. Komesha maneno yao. Simama Bwana, komesha. Wewe ndio unajua unapopitia. Mwambie Mungu komesha, komesha, komesha. Mwambie Baba komesha, Baba komesha. Oh, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako Bwana. Baba, ninaomba kwa ajili ya neno hili uliloliachilia ambalo umesema halitakurudia wewe bure. Umesema likishuka lazima litende Baba. Baba Mungu uliyesema katika Zaburi 46 mstari wa 9, unavikomesha vita hata mwisho wa dunia. Baba, ingia kwenye maisha ya watoto wako. Roho Mtakatifu, ingia na nguvu zako Baba. Ingia kama Mungu moto lao, Mungu ukomeshaye, Mungu Bwana wa vita, Mungu Bwana wa majeshi. Komesha Baba, komesha, komesha mateso yao, komesha magonjwa yao, komesha Bwana, komesha maovu, komesha Baba chochote kile ambacho Mungu sio pando lako. Pita kwenye maisha yetu ukomeshe, pita kwenye familia zetu ukomeshe Baba, pita kwenye kizazi chetu ukomeshe, pita Baba juu ya kanisa lako hili, pita kwenye madhabahu hii Baba, komesha. Roho Mtakatifu, pita na moto wako. Ni nani anayeweza kuzuia nguvu zako Bwana? Mungu uliyejaa nguvu na uweza, ufalme wako ni ufalme usiotetemeshwa, ni ufalme wako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni ufalme wako Mungu, na Yesu Kristo ni mfalme ndani ya ufalme wa Mungu. Katika jina la Yesu, pita Baba, ukomeshe, komesha Bwana kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kuwa Baba nguvu zako, moto wako Roho Mtakatifu unapita unakomesha sasa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema Mungu Baba, Bwana wa vita, jemadari wa majemadari, komesha leo, na ijulikane pande zote, na ijulikane pande zote, ijulikane mashariki yangu, ijulikane magharibi yangu, ijulikane kaskazini yangu, ijulikane kusini yangu, ya kwamba wewe ndiwe Mungu ukomeshaye vita, ndiwe Mungu ukomeshaye mateso. Asante Baba, kwa maana umekomesha, kwa maana umezuia, na Baba umevizuia, havitajirudia tena kwa mara ya pili. Na kushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Amekomesha katika jina la Yesu. Maana yeye ni Mungu mwaminifu. Maana yeye si mwanadamu hata aahidi uongo. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Amekomesha. Bwana wa vita amekomesha. Mateso yako hayatajirudia tena tena kwa mara ya pili katika jina la Yesu, kwa kuwa Baba amekomesha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hati zote za mashtaka na hukumu zimefutika kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya.
Basi nitakwenda kuomba, tutakwenda kuikabidhi wiki yetu kwa pamoja katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Baba, nasema asante kwa maana tumeimaliza wiki hii kwa jina lako takatifu. Bwana Yesu, tazama tunakwenda kuianza tena wiki nyingine kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika Baba, tumekuona ukitulinda, ukitulisha, ukituvisha, ukitupigania, ukikomesha vita, ukitusaidia. Baba, ni kwa jina lako Bwana tumeshinda na tunazidi kushinda. Baba, tunasema asante. Tazama Baba, ni sisi watoto wako. Tunasema Baba, hatuwezi bila wewe, na ndio maana tunakuja kwako. Ni wiki nyingine tena hii Bwana, tunaianza kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kila tunalolifanya, iwe ni kwa mawazo, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa matendo, tunayafanya yote kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Jina lako Yesu lituongoze. Roho wako Mtakatifu Baba aingie kila eneo la maisha yetu. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Mkaribishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Yeye ndiye msaada, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye mshauri. Atakushauri, atakuepushia njia za majuto. Roho Mtakatifu wa Bwana, ingia kwenye njia zetu. Tujaze Baba, tujaze, tunahitaji kujawa nawe. Tuepushie njia za majuto. Tazama mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu. Tazama mioyo yetu. Kama kuna njia utuletao majuto Baba, ukatuepushie, ukatuongoze katika njia ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, liongoze kanisa lako, washauri watoto wako hao Bwana, nami nawafunika kwa damu yako takatifu. Ninawazungushia ukuta wa damu ya Yesu, ninawafunika kwa damu ya Yesu na jina la Yesu lo ngome imara. Asiwepo wa kuwagusa Baba, hakutakuwa na wa kuwagusa Bwana Yesu, kwa kuwa ni mboni ya jicho lako Baba, na yoyote atakayejaribu kuwagusa Baba akakutane na mkono wako wa vita katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa kuwa kinywa chako Baba kimenena haya. Sisi ni mboni ya jicho lako Baba. Nasema asante Baba, ukawatangulie na kuwabariki mashambani, iwe ni mjini, iwe ni mashambani Baba, ukawasaidie kazi za mikono yao, ukazibariki Bwana, na e Mungu ukawaonyeshe na kuwapitisha njia ambayo umeikusudia Baba, kwa ajili ya utukufu wako. Bariki Bwana, bariki kazi za mikono yao ulizowakusudia kusimama kwazo. E Mungu Baba, asante kwa maana umekutana na mahitaji ya kila mmoja Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Baba umesimama Baba, yote unayafanya kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Bwana, ni wiki nyingine hii Baba, kwa jina la Yesu tunatamka amani katika kila eneo la maisha yetu. Tunatamka furaha ya Bwana ikawe nguvu zetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Tunatamka kushangilizwa nawe Mungu Baba katika jina la Yesu, katika Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tunatamka nguvu za kuuteka ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Tunatamka neema na nguvu ya kuutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki ya Mungu kwanza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, damu yako Yesu na neno lako hili Bwana na ibada hii Mungu na uweza wa nguvu zako ulizozikusudia kupitia ibada hii zikawaongoze watoto wako, zikawainue tena Bwana. Ni nguvu za Roho Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, kisiwepo kinyonge wala kidhaifu katika jina la Yesu kwenye njia zao, kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu. Hata yule aliyekuwa dhaifu aseme sasa mimi ni hodari, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo, asante kwa kuwa tuna ujasiri mkuu ndani yako. Wewe uliyetuahidi hutotuacha wala hutotupungukia kabisa, wala umesema tusifikiri fikiri, kwa maana Baba utatupa hata yale ya kuongea katika mashtaka yao. Baba, nalibariki jina lako Baba, nalitukuza jina lako. Asante Yesu, ninatamka amani juu yetu, amani juu ya Israeli, amani juu ya dunia hii kwa jina la Yesu, amani juu ya kizazi hiki kwa jina la Yesu, amani juu ya kanisa la Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Yesu Kristo ni Baba, Yesu Kristo ni Mungu milele. Baba, nalibariki jina lako nikiifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa kuiongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi yako. Na litukuzwe jina la Yesu, na litukuzwe jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu milele na milele. Amina. Amen. Mungu akubariki sana, na Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144.
Na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Songa mbele. Tazame Mungu na neno lake, natosha. Tazame Yesu aliyekufia msalabani. Amen. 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 Amen.